Baba Mtakatifu na Mungu wetu, asante Bwana kwa wema wako na nguvu zako. Asante Bwana kutupa fursa hii, na ndugu msikilizaji na mtazamaji atakapokuwa anaangalia na kusikiliza somo hili kaweze kufanya badiliko katika maisha yake, na mimi niongoze kwa Roho wako Mtakatifu na kwa uweza wako katika jina la Yesu, amina. Karibu tena ndugu mtazamaji na msikilizaji katika somo letu ambalo tunaendelea nalo linalohusu Biblia, neno la Mungu linaloweza kutegemewa. Na siku ya leo tutakuwa na somo linalosema Biblia ilivyoratibiwa, na tutakuwa na kitu kimoja, mfano mmoja ambao umetumiwa sana katika Biblia ili kuweza kuandika Biblia hii. Na kwa kweli waandishi wengi wa Biblia waliwasiliana na Mungu kwa kupitia maono na walipitia kwa kupitia ndoto vile vile, na wengine waliwasiliana moja kwa moja kama Musa, Adam, Nuhu waliwasiliana moja kwa moja. Sasa hebu tuangalie sehemu kubwa ya Biblia ilivyoandikwa kwa kupitia maono na ndoto. Maono na ndoto. Twende moja kwa moja hadi katika kitabu cha Daniel. Danieli 2 sura ya 2 tunamkuta pale mfalme Nebukadneza aliota ndoto. Na alipoota ndoto ile akaisahau. Na alipoisahau aliwaambia waganga, wanajimu, wapiga bao na watu mbalimbali waliokuwa wanatumia uchawi ili waje wamkumbushe. Kitu cha kwanza wamkumbushe ile ndoto, kwa sababu wao wanajua kila kitu, wao wanasimama nafasi ya Mungu. Angalia jinsi ambavyo hata ulimwengu wa sasa hivi unavyoweza kudanganywa na mganga au mtabiri au mbashiri au mpiga bao au mara nyingine mwangaliaji wa nyota, kwamba yeye anajua kila kitu, mambo ya mbele anayajua, anayaona, anaweza akayaona maisha yako. Yaani anakaa sehemu ya Mungu, yaani kuchezea akili. Yaani hawa watu wanaishi maisha yao katika dunia hii kwa kuchezea akili za watu. Anacheza na akili zako. Na ndugu msikilizaji na mtazamaji, nikwambie katika dunia hii mtu akibahatika kuchezea akili zako, anacheza na mali zako zote, anacheza na ujuzi wako wote, anacheza na hekima yako, kama una hekima yote anacheza nayo yote, anaiweka mkononi, anaenda nayo nyumbani, anacheza nayo. Bahati mbaya, wenye elimu ya dunia hii wameweza kushikwa na watu wasiokuwa na elimu. Yaani akili ndogo inaweza ikaongoza akili kubwa kubwa, kwa sababu tu imezidiwa katika kufikiri. Kwa hiyo Nebukadneza akawaita ili aweze wamkumbushe, na wale watu badala ya kumkumbusha Nebukadneza, wale watu wakamwambia mfalme, tuambie ile ndoto yako ili tuweze kukutafasiria. Nebukadneza alikasirika. Nasema tu kwa haraka haraka na kwa juu juu ili tuje kwenye kiini chenyewe. Nebukadneza alikasirika akasema, kama msiponiambia nimeota nini, mnieleze kwanza nimeota nini, halafu baadaye hicho nilichoota mkitafasiri. Msipofanya hivyo, ninajua mna ujanja, Mnataka kufanya ujanja ili mwanze kunibashiria bashiria, kunikadiria kadiria, kama jinsi wanavyofanya watu siku hizi. Anaenda sehemu fulani, anakadiriwa kadiriwa mazingira alionayo, anaangaliwa kisaikolojia, anaangaliwa mtazamo wake huko namna gani, hatimaye mganga wa kienyeji anamtabiria na kumwambia kitu anachoweza kufanya au kitu alichofanya. Hayo mambo hayo yalikuwepo hata zamani. Nebukadneza aliyaona akasema, msiponiambia kwamba nimeota nini, nyinyi sio wa kweli, mnataka kunidanganya. Sasa twende katika Daniel, twende katika Danieli ngapi? Danieli, hii ni Danieli 2, Danieli 2. Twende katika Danieli 2:2 fungu la kuanzia fungu la pili mpaka la tano, anasema ndipo mfalme akaota akatoa amri, akawaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imenifadhaika hata nisijue tafasiri yake. Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, e mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafasiri yake. Fungu la 5. Mfalme akajibu akawaambia Wakalidayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ndoto, msiponijulisha ile ndoto na tafasiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa kuwa jaa. Yaani mfalme huyo kwa kweli alikuwa na akili, anazidi sana watu wa sasa hivi. Alijua kabisa hawa nikianza kuwaambia nimeota nini, wataanza kunikadiria, wataanza kunibashiria bashiria. Sasa kitu kama wao wanajua wamejiweka, wamekaa katika nafasi ya, unajua waganga mara zote wanakaa katika nafasi ya Mungu wako, na ndiyo maana Mungu anakasirika sana juu ya waganga, watazama nyota, wabashiri, washihiri, wanaoangalia bao. Anawakasirikia sana kwa sababu wanakaa katika nafasi ya Mungu. Sasa Nebukadneza anawaambia, nyinyi si mmekaa katika nafasi ya Mungu, niambieni nimeota nini? Niambieni nimeota nini? Aliwataka wamwambie kwanza ndoto yenyewe, halafu tafasiri. Hii ilikuwa zaidi ya uwezo wa kibinadamu, maana hakuna mtu angeweza kujua ndoto ya mtu mwingine bila kuambiwa. Ndiyo ujue kwamba Mungu peke yake ndiye anayeweza kuingia katika roho ya mtu. Somo lililopita nilikwambia Mungu ameweka kifaa katika miili yetu, ameweka kifaa ambacho ni yeye peke yake anayeweza kuingia na wewe, yaani yeye Mungu halafu na wewe. Mwanadamu mwingine hawezi akaingia. Hebu tusome hicho kifaa tukiangalie katika, tusiende haraka ili tukiangalie katika Mithali 20, Mithali 20 fungu la 27. Mithali 20 fungu la 27 anasema, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Naona hali ya hatari ilivyo hiyo. Pumzi ya Bwana ni taa ya Bwana, inapeleleza yote yaliyo ndani mwake. Halafu waganga wanajiweka katika nafasi ya wewe kukujua. Kwa kusikia somo hili, nafikiri itabidi ujitafakari sana. Kama kuna mambo hayo, ndugu msikilizaji, umepata kuyafanya, Mungu anakuita hivi leo, anakuita kwamba mambo hayo yasiwe tena kwako tena kamwe, ila umtegemee Mungu anayeweza kutafasiri ndoto. Anasema kwamba nguvu zao ni za kibinadamu, nguvu zao ni za kibinadamu. Waganga, wachawi na wenye hekima, waganga, wachawi na wenye hekima wa Babeli walitegemea maarifa ya kibinadamu na mizimu ya uongo. Hivyo walikiri wazi Hakuna, fungu la 10 wakasema kwamba hakuna mtu duniani awezaye kutangaza neno hili kwa mfalme, kwamba ajue umeota nini halafu akutafasirie, hayupo duniani. Lakini siku ya leo katika enzi zetu hizi na katika makazi tunayokaa, wapo wanadamu wanaoweza wakafika sehemu wakasema kwamba naweza nikaelewa umeota nini, naweza nikakubashiria, naweza nikakuangalizia nyota, naweza nikaangalia mambo yako. Lakini hapa wanadamu wakati ule wa Nebukadneza wakasema hakuna mtu duniani awezaye kutangaza neno hili kwa mfalme, hayupo, hayupo. Ni mipaka ya elimu ya mwanadamu. Walijua nyota, falsafa, uchawi, lakini walikosa ufahamu wa asili za Mungu. Hawakuweza, wachawi hawakuweza. Sasa hebu tuangalie basi, tuangalie ni nani anayeweza kuangalia mambo ya wanadamu. Ni nani anayeweza kuangalia Biblia? Ndiyo maana tunasema ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Huyo ni Mungu anaongea na sisi. Kwa hiyo anaongea na Mungu kwa kupitia ndoto. Tunaweza tukaongea kwa kupitia ndoto, unaweza ukaongea kwa kupitia maono. Kama Mungu amekujalia, Mungu anaongea na wewe kwa kupitia hayo. Zamani waliongea moja kwa moja, lakini katika enzi za sasa hivi anaongea na wewe kwa kupitia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni mpaka roho yako hiyo iweze kukubali kumpokea. Lazima iweze kukubali kumpokea. Liangalie neno hilo. Kuna wakati fulani nilisoma andiko sehemu fulani nikajiridhisha, nikasema kweli, nikasema mtu anayeongozwa na Roho, mtu anayeongozwa na Roho, anayeongozwa na Roho, hata biashara zake shetani hawezi kuziona. Anayeongozwa na Roho, shetani hawezi akamuona katika roho mwanadamu anayeongozwa na Roho, hana uwezo huo. Sasa nilijiridhisha kitu kimoja, nikaangalia wakati wa Ayubu. Wakati ule wa Ayubu, Ayubu alikuwa na shetani siku zote duniani, na mali zake alikuwa nazo na watoto wake alikuwa nao, mpaka eti akaombe kibali kwa Mungu kuja kuharibu. Yeye alikuwa havioni, ilikuwa anasikia tu kwamba shetani na Ayubu ni mtu maarufu, ana utajiri, ana kila kitu, ni mpaka afunuliwe. Ukiamua kumkiri leo Yesu, ukaamua kuongozwa katika Roho, mambo yako yote shetani hawezi kuyaona, ni mpaka aruhusiwe na Mungu. Na akiruhusiwa na Mungu, yeye hilo sio jaribu, huo unapewa mtihani. Ni kama Ayubu alivyopewa, sio jaribu, ule ulikuwa ni mtihani ili aweze kupita. Jaribu ni pale unapokuwa wewe ni mdhambi. Jaribu tunajaribiwa na shetani, lakini mtihani tunapewa na Mungu. Sijui kama hilo linaweza likaeleweka vizuri. Sijui kama hilo linaweza likaeleweka vizuri. Nirudie tena. Mtihani unaweza ukapewa na Mungu kuimarisha imani yako. Unaweza ukapewa mtihani huo ili kuwathibitishia malimwengu mwingine, hata na malaika walio mbinguni, hata na shetani mwingine, kama hata na shetani, kama jinsi Ayubu alivyopewa mtihani ili aweze kuthibitisha kwa shetani kwamba na kweli anamcha Mungu. Lakini ukipewa jaribu na shetani, wewe ni kwamba amekuona umeshaingia kabisa katika kumwasi Mungu. Yaani Mungu anataka, shetani anataka athibitishe kwako, anataka athibitishe kwako kwamba wewe sio wa Mungu, athibitishe kwako sio wa Mungu. Kwa hiyo katika hali hii, katika jaribu hili, Danieli ni nini? Kwa nini Danieli alisema kwamba kuna Mungu wa mbinguni?
Walipokuwa wakitafuta watu wa kutafasiri ile ndoto ya Nebukadneza, wametafuta kwa sababu naye Danieli alikuwa amechukuliwa utumwani akawekwa kati ya wale watu wenye hekima, watu ambao walikuwa wanahesabiwa wao wenyewe wanawaita kama wachawi, kama wajuao nyota. Lakini kumbe uchawi wa Danieli yeye ilikuwa ni kumtegemea Mungu, sio uchawi wa kibinadamu. Sasa anapoitwa anaona kwamba wachawi wote na washihiri na wenye kufahamu nyota waliposhindwa kufanya hivyo, mfalme Nebukadneza akatoa amri wauawe. Na ndipo anapofikiwa Danieli anauliza kwa nini amri ya mfalme imekuwa kali na imekuwa ya ghafla kiasi hiki? Kwa nini imekuwa ni ya ghafla kiasi hiki? Na Danieli anapelekwa kwa mfalme. Anapopelekwa kwa mfalme, Danieli anasema kwamba yupo Mungu wa mbinguni, yupo Mungu wa mbinguni. Danieli 2 fungu la 28 anasema yupo Mungu wa mbinguni afunuae siri, naye amemwonyesha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Yupo Mungu afunuae siri. Ulimwengu huu Mungu anauona, yaani tangu mwanzo mpaka mwisho. Mawazo yetu anayaona, biashara zetu anaziona, maisha yetu anayaona. Yupo Mungu wa mbinguni anayeweza kutuonyesha mambo yote. Yupo Mungu wa mbinguni anayeweza kutufunulia. Hii inaonyesha peke yake ndiye mjuzi wa mambo yote ya siri. Hebu tusome katika Isaya. Isaya anasemaje? Isaya 46. 46, Isaya 46, Isaya 46 fungu la 9 anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Fungu la 10, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na utangaza mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado nikiyasema. Shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo Mungu anayajua mambo ya mwisho tangu akiwa mwanzoni, huku anayajua mambo ya mwisho. Kwa hiyo Mungu alitaka kudhihirisha ukuu wake juu ya miungu ya uongo wa Babeli. Sijui ukafikiria tu kwamba labda ilitokea bahati mbaya kwamba Danieli alisahau ile ndoto, lakini Mungu alitaka adhihirishe kwamba waganga wanapokuja mara nyingine kutaka kutudanganya, kutuonyesha kwamba wanajiweka katika sehemu ya Mungu, na mara nyingine manabii wa uongo wanatuonyesha katika sehemu ya Mungu. Mungu anajifunua ili kuweza kuaibisha uongo wao. Kwa hiyo Danieli hakutaka kujipatia sifa, bali alimrudishia Mungu na utukufu. Hata baada ya kutafasiri ile ndoto akasema yuko Mungu wa mbinguni ajuaye kutafasiri ndoto hiyo. Ingekuwa ni wanadamu wa leo wanaopenda fedha wangesema mimi naweza kutafasiri ndoto hiyo. Na ndiyo maana naona hata katika makanisa hivi leo watasema kwamba nipo mimi naweza nikakuponya, nipo mimi naweza nikakutafasiria ndoto yako, nipo mimi naweza nikakupa mafanikio, nipo mimi naweza nikafanya hiki na hiki. Wanadamu nao wakichezewa akili zao wasiweze kuelewa kwamba ni Mungu peke yake anayeweza kufanya mambo hayo, ambaye anaangalia mwanzo akiuona mwisho. Ni mwanadamu peke yake anayeweza kuangalia katika taa ya moyo wako, anaweza kumulika humo akapeleleza peleleza akaona unapenda nini. Mara nyingi kufunuliwa neno kulitokana na maombi ya dhati, maana shetani hapendi kufahamu siri za Mungu. Maana shetani hapendi tufahamu. Shetani hapendi kabisa tufahamu siri za Mungu, hapendi. Na ndiyo maana mwanadamu akiambiwa kwamba hebu omba kwa Mungu, Omba kwa Mungu mwenyewe. Mungu atakufunulia yale ambayo ni mapenzi yake. Mwanadamu hapendi tuelewe kwamba Mungu, sisi wenyewe tunaweza tukamfikia Mungu kwa maombi katika roho. Anasema mambo ya rohoni yatambulikana kwa roho. Hebu tuangalie Danieli 9 fungu la 21. Danieli 9 fungu la 21. Danieli 9 fungu la 21 anasema, 9 fungu la 21 anasema kwamba naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, huyo ni Danieli, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Fungu la 22, akaniagiza akaongea nami akasema, E Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili, nikupe akili. Alipokuwa akiomba, Gabrieli akatokea akamwambia, nimetokea ili nikupe akili. Yaani kumbe tunaweza tukawa tunaomba halafu Mungu akatupa akili kwa njia. Huyu alipewa na Gabrieli, lakini sisi tumeahidiwa Roho Mtakatifu. Yawezekana kabisa nikupe akili. Anasema nikupe akili upate kufahamu, upate ufahamu. Ufahamu wetu leo umepotoka kwa sababu tumeshindwa kuomba. Fungu la 23, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Jambo la msingi sana linaonekana katika mafungu hayo tuliyoyasoma, na jambo la msingi ni kwamba tunapokuwa na matamanio yetu ya mafanikio ya kiroho, matamanio ya mafanikio ya kimwili, matamanio ya maisha yetu ya dunia hii, matamanio yetu yoyote, yupo Mungu wa mbinguni tunayeweza kumwomba, tunayeweza kumwomba kwa dhati. Danieli alikuwa akiomba kwa unyenyekevu. Danieli huyu alifunga. Leo katika makanisa yetu kufunga mtu ni mpaka kutangazwa katika wanatangaza kanisani, mtu ndiye anapata nafasi ya kufunga. Danieli alifunga ili aelewe, ili afunuliwe. Ndugu msikilizaji, nikwambia kitu kimoja, unayenisikia hivi leo, Mungu aweza kukusikia wewe leo, aweza kukusikia leo. Angalia Danieli, mbinu aliyoitumia, akaungama dhambi zake na dhambi za wenzake. Hata kama Danieli haonyeshi kutenda dhambi, lakini anasema tumekutenda dhambi, tumetenda dhambi sisi, na yeye anajiweka yumo ndani, lakini anawaombea na wenzake. Principle moja ya mafanikio ipo ni ya kwamba mpende adui yako kama nafsi yako. Yaani ni upendo. Mungu anasikia sana maombi anapoona watu wanaombea wenzao, hata wale ambao wamewaudhi, hata wale ambao wamekosea. Maombi hayo anasema yanafika moja kwa moja kwa Mungu. Maombi hayo yanafungua milango ya mbinguni. Danieli kwa unyenyekevu akafunguliwa milango ya mbinguni katika kuomba huko. Wakati huo ndipo malaika alipotumwa kwa haraka kumletea ufunuo wa siri za Mungu. Hii inaonyesha kwamba maombi ya dhati hufungua mlango wa ufunuo wa Mungu. Danieli hakuwa anaomba mambo yake binafsi, bali alikuwa anaomba kwa ajili ya watu wake na wokovu wao. Hapo ndipo Mungu anapoweza kujibu kwa haraka tunapokuwa na maombi ambayo siyo ya ubinafsi.
Maombi ambayo siyo ya ubinafsi, Mungu anayajibu kwa haraka sana. Unapokuwa na mwenzi wako, unapokuwa na watoto wako, unapokuwa na jirani yako, umewahi kutenga nafasi ya kuwaombea kabla hujaomba mafanikio yako kwa Mungu? Umewahi kutenga muda ukawaombea, ukamwombea adui yako anayekuudhi katika ofisi yako, ukamwombea kabla ya kuomba mambo yako wewe mwenyewe? Anasema Danieli, huu ni ufunguo, ni siri ya ufunguo wa Mungu. Siri za Mungu zinaweza zikafunuliwa kwako kwa sababu utakuwa unaua dhambi. Wakati fulani nyuma kule tulisema kabisa upendo, kinyume cha upendo ni ubinafsi. Unapouua ubinafsi kwa kumwombea mwenzako, unapoua ubinafsi huo kwa kumwombea mwenzako, kwa kweli unajiweka katika nafasi ya kujibiwa maombi yako mwenyewe. Unajiweka katika nafasi ya kujibiwa maombi yako. Kwa hiyo ufunuo ni zawadi ya upendo wa Mungu. Anasema kwamba katika Danieli 10 fungu la 12 mpaka la 13, lakini maombi ya imani hufungua njia ya malaika kuja na ujumbe wa Mungu, kuja na ujumbe. Danieli, hebu tusome Danieli hapa anasemaje? Danieli 10 fungu la 12. Danieli 10 fungu la 12 anasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu Shetani atajitahidi sana kutuzuia. Mara nyingine unaweza ukawa unasahau. Umeshawahi siku moja unataka kuomba, unastukia umesahau. Hebu angalia na huyo. Ndipo akaniambia, lakini mkuu wa ufalme, fungu la 13, wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku zako za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado, ni ya siku nyingi bado. Lakini maombi ya imani yanafungua njia ya malaika kuja na ujumbe wa Mungu. Shetani alimzuia malaika Gabrieli ili asiende kumsaidia Danieli wakati anaomba. Hii inaonyesha jinsi ambavyo hata sisi sasa hivi katika maombi yetu, ukitaka kuomba unapata vipingamizi vya kila aina. Unapata vipingamizi, mara unasahau, mara unakuta hili limetokea, na usiweze kujua kumbe ni vipingamizi vya shetani, anakupinga ili usiweze kuomba, kwa sababu maombi ni ufunguo ambao Mungu anawasiliana na wewe. Ujumbe wa Mungu huja kwa wakati unaofaa. Gabrieli alimwambia Danieli, akamwambia, ulipokuwa ukianza kuomba neno lilitoka. Hii ni faraja kwamba Mungu husikia mara moja, japo majibu yanaweza kuchelewa kwa ajili ya mapambano ya kiroho. Unapokuwa unacheleweshwa majibu, ujue kwamba unaandaliwa kujiandaa kwa ajili ya mambo yaliyo bora. Mara nyingine watu wameshindwa kuelewa subira. Subira ni kipawa kutoka mbinguni. Anapoomba alafu hajibiwi, badala ya kufikiria kwamba katika kusubiri unajiandaa kwa ajili ya maombi ya kusubiri kupokea, mtu anakuwa anakata tamaa, amekata tamaa. Danieli alijiandaa kupokea maombi haya.
Gabrieli alipambana na yule mkuu wa Uajemi, mfalme wa Uajemi. Mfalme wa Uajemi, mkiangalia hapa vizuri, ni shetani ambaye ametolewa katika kielelezo, ametolewa katika kielelezo. Kwa hiyo maono na ndoto zinahitaji sana maombi yetu ili kuweza kuzifahamu. Zinahitaji sana maombi yetu. Sasa hivi Mungu anawasiliana na sisi kwa njia ya Roho Mtakatifu kila asubuhi una. Kwa hiyo ukimtafuta kwa moyo wa dhati, Yeremia 33 fungu la 3 anasema niite, niite nami nitakuitikia, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyaweza. Ahadi hizi ziko katika Biblia. Yaani ahadi hizi ukizifahamu, ndugu msikilizaji, ukifahamu ahadi za Mungu hizi, Biblia utatembea nayo kifuani, utatembea nayo ukiipenda. Yaani kutembea na Biblia kifuani, utakuwa unatembea na Mungu mwenyewe. Niite nami nitakuitikia. Watu wanaangamia katika dunia hii, wanaangamia kwa umaskini mkubwa, umaskini wa kiroho, umaskini wa maisha ya dunia hii, lakini resource, mali ghafi zote na mambo ya kutumia yote yako miguuni kwake, yani yako katika akili yako, katika moyo wako. Wewe ni kupokea. Mungu anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, usiyoyajua. Matokeo ya maono. Matokeo ya maono, hebu twende katika fungu Danieli 10. Matokeo ya maono na njozi ni nini? Matokeo yake Danieli 10 fungu la 12 mpaka 16. Danieli 10:12 anasema, ndipo akaniambia usiogope. Hiyo nimeshaisoma. Twende fungu la 14. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Fungu la 15. Na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa kama bubu, nikawa kama bubu. Fungu la 21, tunaruka mpaka fungu la 21. Anasema, lakini nitakuambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana nisaidiaye juu ya hayo, ila huyo Mikaeli mkuu wenu ndiye anayeweza kunisaidia. Hapa kuna baadhi ya nukuu ambayo nazitoa katika mjumbe wa Mungu anayeitwa Mama Ellen White. Mama Ellen White, wale ambao wamesoma habari zake wanaweza kukubali kwamba maneno aliyoyaandika katika vitabu vyake vyote yanaendana na neno la Mungu. Yaani kufika sehemu ukasema yanapingana, lipo somo kule mbele tunaweza tukaona. Nitamwongelea yeye tu, mjumbe wa Mungu Mama White. Unaweza ukakuta watu hawaelewi, hata watu wajuzi, hata wale ambao wamekuwa wako katika kanisa hawaelewi kabisa maneno ya Mama White, wanasikia tu mitaani, maneno ya kuambiwa mitaani wanayachukua wanayaleta katika mahubiri mara nyingine bila kujua kwa uhakika. Nimekuja nikazichunguza pingamizi zote zinazoletwa kwa mjumbe wa Mungu Mama White, nikazichunguza zote, nikaziona mbona hazina mashiko. Hawa watu hawaelewi wapi? Kuna sehemu gani hawaelewi? Sasa mimi hizi naamua kuzitumia kwa sababu najua zinaendana na neno la Mungu. Sasa mama huyu anasema hivi, nguvu ya maombi ya Danieli ilitoka wapi? Danieli alipokuwa akiomba kwa unyenyekevu na kwa imani, malaika wa Mungu alitumwa kwake kumletea nuru na uelewa wa siri za Mungu. Wewe umeteseka kiasi gani? Siri za Mungu mpaka huzielewi.
Mara nyingine unateseka katika mambo ya dunia hii. Mungu amekupa uwezo wa kunyenyekea kwa imani na kuomba ili siri za Mungu uweze kuzipata. Anaendelea anasema, maombi ya dhati ya mtumishi huyu Danieli, mtumishi huyu mwaminifu, yaliangamiza nguvu za giza na kuleta msaada kutoka mbinguni. Maombi ya dhati. Na ndugu msikilizaji, nikwambie, maombi ya dhati utakayoyaomba pale utakapokuwa mambo yamekusibu, mambo magumu ambayo mwanadamu hana ujanja nayo, hana majibu nayo, anasema kwamba Mungu atatuma mtumishi wake, atatuma nguvu zake, malaika wake kuja kuangamiza nguvu za giza na kuleta msaada kutoka mbinguni. Haya yameandikwa katika ukurasa wa 624, wazee, manabii na wafalme, manabii na wafalme, ukurasa 626. Kwa hiyo jibu la haraka la Mungu lilikuwa mara tu Danieli alipoanza kuomba, jibu lilitumwa. Na alipokuwa bado akiendelea kuomba, malaika Gabrieli alikuja kumweleza kusudi la Mungu. Hii inatufundisha kwamba maombi ya dhati hujibiwa mbinguni bila kuchelewa. Sisi tu ndio mara nyingine wote tunafikiria tumechelewa, lakini kumbe yanakuwa tayari yameshajibiwa. Ingawa mara nyingine, anaendelea, kuna mapambano ya kiroho kabla ya jibu kufika, kama jinsi ambavyo malaika Gabrieli alipokuwa akipambana na yule mfalme wa Uajemi ambaye alikuwa anamwakilisha shetani. Unajua, unapokuwa ukipambana kwa kweli kuna mapambano yanaendelea. Malaika wa Mungu wanapambana na malaika wa shetani. Ni mpaka uonyeshe imani iliyo thabiti, imani iliyo thabiti kama ilivyoonyeshwa kwa nani? Kwa Ayubu, ndipo shetani anapoweza kushindwa. Hiyo imeandikwa vile vile katika Wafalme na Manabii ukurasa 554. Lakini vile vile mama huyu mjumbe wa Mungu anaandika, shetani anazuia lakini hawezi kushinda. Kwa siku 21 malaika wa uovu walijaribu kuzuia malaika wa mbinguni wasimfikie Danieli. Neno hili nimeliongea hapo nyuma, ni neno ambalo kwa kweli liko technical, ni la kiufundi. Neno la kiufundi hili kwamba unapokuwa katika roho, mambo ya kiroho yamejaa, huonekani, huwezi kuonekana, yaani huwezi ukaonekana. Na shetani anatafuta mbinu ili akuchokoze. Yaani mfano wake ni mmoja tu. Unaweza ukawa huko ndani ya basi kama hawa tulioko hapa Dar es Salaam hapa, hapa Dar es Salaam hapa, umepanda ndani ya basi, halafu unastukia mmesimama, unastukia kwenye kiatu umekanyagwa na kiatu chenye ncha, cha wale wanawake wenye viatu vyenye ncha, anakukanyaga. Sasa ni mawili, usionekane au mwili wako uonekane. Na mwili unaonekana pale unapokuwa umetoa tusi, pale unapokuwa umempiga kiwiko au kipepsi wanaita wengine. Kwa hiyo unaonekana katika mwili. Waingereza wanasema you become provoked, yaani wewe unachokozwa. Hapo shetani hajaanza. Shetani usije ukafikiri kwamba hapo amekujaribu, anakuprovoke, yaani anakuchokoza uje katika mwili ili akujaribu. Na ndiyo maana umekanyagwa kwanza ili akulete katika mwili, kwa sababu ukiwa katika roho wewe hakuoni, atakuchokozaje? Adamu Hawa alipojaribiwa alichokozwa mpaka alipoletwa kwenye mwili, na bahati nzuri hata nyoka mwenyewe walipokuwa kwenye mwili walikuwa wanaonana. Sasa mmoja angekuwa katika roho, mwingine kwenye mwili, hawawezi kuonana. Shetani asingemwona Hawa hata kidogo, lakini analetwa kwanza kwenye mwili. Na ndiyo maana hapa mapambano yalikuwa ni makali. Anasema, anamalizia hivyo, tunajua kwamba maombi ya kweli hufika mbinguni na hujibiwa, ingawa shetani hupingana nayo sana kuyazuia. The Great Controversy, ukurasa 518, ukurasa 518. Siri za mbinguni, siri za Mungu na maombi. Siri kubwa za mbinguni hufunuliwa kwa wale wanaotafuta kwa maombi na imani. Siri za mbinguni kama Danieli. Wanyenyekevu na waombaji hupewa nuru kutoka kwa kiti cha enzi cha Mungu. Hiyo inatoka katika Testimony Ministers ukurasa 114. Unapata funzo. Funzo kwa maisha yetu leo. Maarifa ya kibinadamu yana mipaka, lakini hekima ya Mungu haina ukomo. Changamoto zinapotushinda, Mungu ana majibu yake kwa wakati wake. Tunapofanikiwa tusijitukuze, bali tumpe Mungu sifa kama Danieli alivyompa. Yaani wakati wa kutafasiri ile njozi, Mungu alimrudishia utukufu Danieli alimrudishia utukufu Mungu. Lakini wanadamu wanajitukuza wao wenyewe. Maandiko ya rejea utaona kwenye Danieli 2 fungu la 10 na 11. Wajanja wa Babeli wanakiri udhaifu wao kwamba hawawezi. Wajanja wa siku hizi, waganga na wasihiri, hawakiri kwamba hawawezi. Watakunyanyasa mpaka wakufikishe katika sehemu ya umaskini. Inafika sehemu fulani watu wanafikishwa kwenye umaskini. Bahati mbaya hata makanisani yameingia. Nilikuwa nasimuliwa mwanamke fulani amepeleka mpaka nyumba kanisani, ameambiwa na mchungaji, lete nitakuombea, lete nitakuombea, lete nitakuombea. Matokeo yake nyumba ikaenda. Yaani wanalinganishwa neno la Mungu linapokuwa likiuzwa kwa fedha, kwa mabadilishano ya vitu, yaani wanafananishwa kama waganga wa kienyeji. Danieli 2 fungu la 27 na 28, Danieli anatangaza Mungu ndiyo mjuzi wa siri zote. Na kuuzia wazo leo, mwendee Mungu anayejua siri zote. Siri zote anazijua, siri zote anazijua. Hebu mgeukie Mungu leo. Umetaabika kiasi gani kwa waganga? Umetaabika mara ngapi kwa manabii wa uongo? Na mara nyingine umeshindwa kuyachunguza maandiko. Kama nilivyokuambia, neno la Mungu unaweza ukalichunguza ukaona hili neno linatokana na Mungu. Kwa nini umeshindwa kusoma neno wewe mwenyewe mpaka uende ukasomewe na mtu? Na Mungu anakwambia unaweza ukawasiliana naye moja kwa moja, hata kwa maombi rahisi. Maombi rahisi sana yanaweza yakamfikia Mungu, lakini mtu anasubiri mpaka aombewe. Maombi rahisi ya dhati yenye imani. Umefanya dhambi kiasi gani Mungu asiweze kukupokea? Kwa sababu sehemu fulani anakuambia dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Wewe nani amekudanganya kwamba dhambi zako wewe huwezi ukaomba mwenyewe, ni mpaka ukaombewe? Na usitegemee sana kuombewa, usitegemee sana kuombewa, tegemea kuwasiliana na Mungu wako. Haya ni mambo ya imani, kama jinsi ambavyo unavyoweza kutafuta fedha. Hakuna mtu anayeweza kukutafutia fedha, unatafuta wewe mwenyewe. Ukienda sokoni unaenda mwenyewe kununua vitu mwenyewe. Kwa hiyo na kuomba ni hivyo hivyo. Ni kweli mara ya kwanza unaweza usiwe na uhakika kwamba unafanya fanyaje, lakini jitahidi ufahamu jinsi ya kuwasiliana na Mungu, na Mungu ameweka wazi.
Kwamba unaweza ukawasiliana naye moja kwa moja. Waganga na wasihiri na watu wanaoangalia bao, wengine wana sijui, wengine wanapewa kwenda kupiga nini albadili sijui ni nini. Hayo ni mambo ambayo watu wanachuma fedha tu kwa watu ambao hawafahamu neno la Mungu, lakini hawana kitu chochote. Waganga wa Babeli walishindwa kwa sababu walitegemea hekima ya kibinadamu. Lakini hapa mjumbe huyu wa Mungu anasemaje? Anasema, Ellen G. White anasema Nebukadneza hakueleza ndoto yake kwa waganga ili kuwajaribu kama kweli walikuwa na nguvu ya kiungu. Kuwajaribu. Na wewe hebu wajaribu siku moja, wajaribu waganga watakapokuijia au utakapotamani kwenda kwa waganga, kawajaribu kwanza, wajaribu kwanza. Hebu naomba niambie mambo yaliyoko moyoni mwangu ni yapi? Kama anaweza akasema akakwambia. Nebukadneza alifanya hivyo, lakini walipoona hawawezi walikiri wazi. Ila wewe utakapoenda kwa mganga wa kienyeji ukamwambia akwambie mambo ya moyoni mwako, atakutukana. Angalia, anaweza akakupiga hata kukupiga. Kwa hiyo uwe makini hapo. Hakuna mwanadamu awezaye kufanya hivyo, hayupo, ni Mungu peke yake. Hii ilionyesha udanganyifu wa dini ya uongo na upungufu wa falsafa ya kibinadamu. Kwa hekima, nasoma kitabu sasa cha Wafalme na Manabii, anasema kwa hekima ya wanadamu peke yake hakuna mtu angeweza kufunua siri zilizofichika za Mungu. Mungu alikusudia kuonyesha kuwa wale wachawi wa Babeli walikuwa ni waongo na kwamba hekima ya dunia haina thamani mbele ya hekima ya mbinguni. Danieli alieleza sifa zote, alielekeza sifa zote kwa Mungu. Mjumbe wa Mungu anasisitiza, Danieli hakujidai mwenye hekima, bali alisema wazi kuwa hakuna mwanadamu awezaye kufunua siri hizi ambazo ziko moyoni mwa mwanadamu, ila Mungu pekee. Alitangaza kwa ujasiri, yupo Mungu mbinguni anayefunua siri. Je, wewe unaweza kufanya hivyo? Unaweza ukafanya hivyo vile vile. Vile vile hii ilimfundisha Nebukadneza na watu wote kuwa Mungu ndiyo chanzo cha hekima ya kweli. Kijana huyu mnyenyekevu alijinyenyekeza na kumwinua Mungu kama chanzo cha hekima. Kwa njia hii nuru ya kweli ilitangazwa katika nchi ya Babeli. Kwa kweli ilitangazwa, nuru ya kweli ilitangazwa sana. Kwa hiyo mafunzo ya kiroho kutokana na jinsi ambavyo tunavyoweza kumtegemea Mungu katika mambo yetu ya kiroho, mambo ya ndoto na njozi, ambayo kwamba Biblia mara nyingi imeongea na manabii kwa kupitia ndoto na njozi. Mafunzo tunaweza kujifunza ya kiroho. Mama White anasema tukio hili ni mfano kwetu. Watu wa Mungu leo wanapaswa kusimama imara na kushuhudia kuwa hekima yote ya kweli inatoka kwa Mungu. Yaani ukifanya hivyo una uhakika wa mambo yako yote kushinda. Una uhakika. Mara nyingine watu wamekuwa si wajasiri, iwe ni biashara, iwe ni mtoto wako wa kusoma shule. Watu wengi wamekuwa wakitanguliza sana mambo ya kimwili haya, badala ukimuuliza hivi, umeshawahi kuomba Mungu akupe hekima ya kupata ufalme wa mbinguni? Anakwambia ni mara chache sana. Lakini kuombea watoto wa shule wafaulu mitihani ya form 4 au ya form 6 au ya vyuo ni mara nyingi inapotokea ndio hivi, Mungu huyo kweli atakuwa yuko radhi yewe kuwa unaomba tu mambo ya kimwili ambayo unaishi nayo duniani hapa, hutaenda nayo popote. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo falsafa hii na sayansi za dini za uongo zinaposhindwa, Mungu anaonyesha kuwa neno lake ndio la kweli pekee. Namalizia kwa nukuu ambayo inatoka katika kitabu cha mama huyu, inasema siku za mwisho, sikiliza vizuri, siku za mwisho watu wa Mungu watahitaji hekima na nguvu, sio kutoka kwa wanadamu, bali kutoka kwa Mungu. Hekima hiyo ndiyo itakayowaokoa na kuwatofautisha na ulimwengu.
Ukurasa 494, manabii, wafalme na manabii. Hata kanisani leo kutakuwa na tofauti, wale ambao wanategemea mambo ya kimwili, falsafa za kibinadamu, watakuwa tofauti na wale wanaotegemea hekima ya mbinguni. Na mara nyingine wenye hekima ya mbinguni watachekwa kama watu dhaifu, hafifu, tena wasiofaa. Lakini hao ndio watakaookolewa, hao ndio ambao hawatajuta, hao ndio ambao watajenga imani yao juu ya mwamba ambayo imetolewa katika Biblia, njia iliyotolewa katika Biblia kwamba katika maono yako, katika njozi zako, katika mambo yako yote unayopanga, mtegemee Mungu. Roho Mtakatifu amewekwa ili akuongoze kila siku. Mwana wa Mungu Yesu Kristo alipotaka kufanya tukio madhubuti ambalo ni la muhimu katika dunia hii, utasikia katika vitabu vya Injili akaenda mlimani akajitenga peke yake akaomba. Halafu baada ya ombi hilo, mchana wake utasikia amefufua mtoto wa Naini, utamsikia amefufua sijui nani, utamsikia amelisha watu 5,000 kwa mikate samaki wawili na mikate mitano. Lakini kabla ya pale utaona aliomba, alienda sehemu fulani akaomba peke yake huko. Leo hii binadamu anaweza akategemea miujiza ya Mungu bila kuomba. Itawezekanaje? Dunia tunayoiendea ni dunia ambayo ni ngumu sana, ni dunia ambayo ni Mungu pekee. Ukimtegemea Mungu ndiye atakutoa katika maisha, atakutoa katika kulalamika na ugonjwa. Ndiyo, ni kweli kwamba kufa tutakufa hakika na kuugua tutaugua, lakini majuto yake haitakuwa tutajuta, hatuwezi tukajuta kama watu wasiomfahamu Mungu. Tutajuta tukiwa na mategemeo na matumaini ya Mungu. Majuto yatakuwa ni yale ya maumivu ya mwili, lakini maumivu ya roho hayatakuwepo. Hayo ndiyo yanayotufanya tuwe na ujasiri, tuonekane tofauti na watu wengine ambao wanategemea mambo ya mwili. Kwa hiyo funzo hili linatuonyesha kwamba kwa kweli Biblia ni kitabu kinacholeta hekima kutoka kwa Mungu. Tutegemee hekima za Mungu hizi ili ziweze kutuvusha katika maisha haya ya taabu. Mungu wetu akubariki tunapofikia katika mwisho wa somo hili. Kwa kweli tuende tena katika siku nyingine tutakapokutana, tutaanza sasa tujifunze jinsi ambavyo Mungu wetu anatuonyesha mwisho wa historia ya ulimwengu. Tunaanza sasa historia ya ulimwengu katika wakati wetu huu, tutafikiaje? Katika somo linalokuja tutaendelea nalo hilo. Mungu na akubariki.